Kama ambavyo tunajua, Chama cha Ukombozi cha Umma kipo bado kwenye ziara zake, mikutano ya kuongea na wananchi, ambapo sasa hivi wako Pemba, ambapo kampeni za Chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma bado zinaendelea, na mwenyekiti wa Chaumma Taifa Hashim Rungwe yeye ameishutumu serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kile alichokitaja kuwa ni kushindwa kuwaletea maendeleo wananchi licha ya kuiongoza nchi kwa zaidi ya miongo sita. Mwenyekiti huyo amewasilisha hayo akiwa katika viwanja vya Gombani Kongo siku ya Julai 9 wilaya ya Chake Chake mkoani Kusini Pemba. Rungwe amesema CCM haina tena jipya la kuwapa Watanzania, huku akiwataka wakazi wa visiwani kupigia kura Chaumma katika uchaguzi mkuu ujao ili kufanikisha kile alichokiita ukombozi wa kweli wa wananchi sehemu za uzinduzi wa ziara wa Chaumma for Change C4C awamu ya pili inayolenga kuwafikia wananchi katika maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya kuwaeleza ajenda za chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu. Tukamtazame hapo mwenyekiti wa Chaumma Hashim Rungwe akitujuza zaidi kutokea huko Pemba.
Mimi nawatafadhalisha ninyi wananchi, msipoteze muda, msipoteze muda wenu, mnakwenda kule kuwachagua CCM, mnachagua CCM ili ifanye nini? Hawana chochote atakachofanya. Wameshashindwa miaka 61, 62, Hakuna chochote wanachofanya. Wewe leo uko hivyo, ukiwachagua CCM kesho, mwaka kesho utakuwa hivyo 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 hivyo. Watoto wenzio huko katika mataifa mengine wanatroti, wanatembea na baiskeli, wanaenda shule, wanakula kule shuleni, wanaenda shule kule, wanasoma bure, wanapata madaftari ya bure. Mimi nilikuwa napata madaftari bure shuleni, textbook zote shule bure. Mimi hawa CCM siwaelewi hata kidogo. Ubaguzi, ubaguzi, ubaguzi. We nyumba gani ulipata wewe? Ulipata nyumba? Hizi nyumba walizotaifisha, tumetaifisha nyumba zote. Wewe ulipata? CCM, angalieni CCM, watu wa ovyo. Sokoni, sokoni, sokoni. Nini mnasimamia mambo ya pesa? Sisi sio sokoni, lazima watasimamia wao, si ndio? Awaangalieni hawa, msiwape kura, usiwape kabisa, usiwape kura. Ni watu wabaya, wanaendelea kuwabagua, wana siasa za kuwabagua watu. Wewe unabaguliwa katika nchi yako, itakuwaje?